Habari, asante sana watu wangu kwa kuendelea kufuatia kazi zangu. Jina langu ni Humble Emmanuel. Kama kawaida, tuna muda wa kupoteza, twende kazi moja kwa moja. Leo nitakuwa nazungumza na ninyi kuhusu mvuto wa kimwili, yani physical attractiveness. Mvuto wa kimwili unaonekana kuwa na nafasi kubwa katika maisha yetu ya kila siku, kama inavyoonyeshwa na tafiti nyingi zilizofanywa na watu mbalimbali. Tafiti hizi zinaonyesha kuwa watu wanaoonekana kuvutia kimwili wanahusishwa na sifa na tabia za kuvutia zaidi. Watu warembo, yaani wale wenye muonekano mzuri wa kupendeza, wanaonekana kuwa smart, yaani ni werevu, na wanaaminika kuwa na busara sana, ni wachangamfu katika jamii yao. Sasa ingawa kuna tafiti zinazoonyesha ukweli wa dhana hii, je, tunapaswa kuziamini? Mvuto una athari katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu, moja ikiwa ni katika uamuzi wa kuajiri. Katika hali hii, watu warembo hupendelewa zaidi kuliko wale wasio na mvuto, hata kama wana sifa bora zaidi. Yaani wale watu wanaoonekana kwa nyuma kwamba wako vizuri, yani physical attractiveness, ukiangalia unaona kabisa hawa ndo wanachukua nafasi zaidi kuliko wale wengine ambao wanaweza wakawa na sifa, lakini pia kutokana na jinsi wanavyoonekana wakakosa hizo nafasi. Unaweza ukauliza kwa nini? Kutokana na uchambuzi wa Meta uliofanywa na Lengua miaka zaidi ya 10 iliyopita unaonyesha kuwa asilimia 68 ya watu wazima wenye mvuto, yaani wenye physical attractiveness kwa muonekano wa nyuma, wako juu ya wastani linapokuja swala la mafanikio ya kazi ikiwemo mapato. Kwa wazi, hii si mara zote inaweza kusaidia wanawake sana wanapoomba nafasi za chini, lakini sio za juu. Katika utafiti uliofanywa na Deaf Boy, Marvel na Green mwishoni mwa miaka ya 70 na 80, tayari kwa hili, ikiwa mtu mwenye muonekano mzuri amefanya uhalifu, mvuto wao unaweza kuathiri maamuzi kulingana na jinsi uhalifu ulivyokuwa mbaya. Je, hiyo haiweki imani zaidi katika mfumo wenu wa maamuzi? Yeah, watafiti wamegundua kuwa wanaume wenye muonekano mzuri wana uwezekano mara mbili wa kuepuka kwenda gerezani kama vile wasingekuwa hivyo. Na unajua jambo zima la uhalifu ni zito hata kama wao ni wazuri tu. Sasa kwa kuhitimisha video hii, kuwa na mvuto kunaweza kuwa na athari nzuri, na pia mara nyingi ukilinganisha na mtu ambaye ana muonekano mbaya humfanya aonekane si mwaminifu. Sasa tafiti nyingi zimefanywa tu katika nchi za magharibi huko, kwa hivyo moja kwa moja hatuwezi kusema ni sawa kote duniani. Na hata hivyo, swali langu, tunaamuaje nani mwenye muonekano mzuri na nani mwenye mvuto? Je, ni vigezo gani vya kuamua? Sawa watu wangu, hiyo ndiyo mwisho wa kipindi hiki. Hakikisha unarudi kwenye channel hii kwa video nzuri zaidi. Inawezekana ikawa ndiyo mara yako ya mwisho kuona video zetu kama hujafanya subscribe. Please nakuomba ufanye subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification kila tunapoweka video mpya, na unaweza ukatoa maoni yako kuhusu unachofikiria kinamfanya mtu au kinachomfanya mtu awe na muonekano mzuri na mvuto. Kwangu mimi naweza kusema moja kama kuvaa vizuri, mwingine anaweza akasema kuwa msafi na kadhalika. Please usisahau kulike video hii na kusubscribe. Tutakuwa tunatengeneza video nyingi zaidi kuhusu mambo kama haya na mambo ya kisaikolojia, zitakuwa za kufurahisha na kujifunza sana. Ukisubscribe hapa utajifunza mengi zaidi ambayo ni ya kushangaza, kama vile yani kuweza kufikia kwamba hii inaweza kuwa kweli au inawezekana sio kweli, mambo kama hayo. Ukiwa pamoja nasi baada ya kumaliza kuangalia kile video, kuna kitu kipya utagain, kuna kitu kipya utafaidi. Na wapenda watu wangu, tutaonana hivi karibuni. Bye. Jina langu ni Humble Emmanuel.